Mimi napotembea kwenye halmashauri ya mji huu wetu, yaani yale mabarabara yaliyokuwepo madogo madogo ambayo yanaweza kufanya tukatembea kwa kujidai, naona yote yamekuwa ni visima. Je, hayo nayo kutengeneza mpaka tuwakumbushe? Kwa sababu kitu unacholala unaamka unakiona, na chenyewe mpaka tuje kwenye baraza tuseme, hebu wote tuone aibu kwamba mnatutia aibu, hasa tunapokuwa na wageni, kwamba huu ndio mji wa Mugumu. Hilo ni moja. Lakini la pili, bwana injinia, kulikuwa na bajeti ambayo inakomea 21 22 mwezi Juni. Mimi tulisema kwamba kuna mabarabara ambayo yatalimwa kwa kuhakikisha kwamba kufikia Juni yamelimwa, lakini tangu tumetoka hapa mwenyekiti, mpaka sasa sijaona barabara lolote linalohangaikiwa, labda kwa madiwani wenzangu, lakini yale yaliyokuwa kwenye kata yangu ya Ligicha na kata jirani yangu ya Isenye na kata jirani yangu ya Nagusi na Nata sijaona. Sasa sijui tunakwenda kumaliza mwaka wa fedha na umesema nimeenda kuchukua tenda, sijui hizo tenda za mwaka 22 23, je, hizi za 21 22 ni nani atazimalizia? Asante sana.
Kila unapopita, yani nilikuwa navaa uniform moja imeandika TARURA. Sasa ukipita kila mtu anakuzomea, yani inaniuma kweli kweli. Yaani hata mimi mwenyewe inaniuma, na ninaamini nitajitahidi kwa namna zote, mimi kama mimi, tukisaidiana na meneja wangu tuhakikishe walau tunazipa kipaumbele kabisa kabisa. Hizi barabara za mjini ni kero fulani. Mimi hilo nakubaliana na nyinyi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo tutajitahidi na kukipa kipaumbele, kutoa kipaumbele kabisa kwa hizi barabara za mjini. Safari hii moja.
Tusikilizane.
Lakini kulingana na hivi vibao vya postcode, zile fedha zimechukuliwa kwenda kutengeneza vile vibao. Sasa changarawe itawekwa, na tulikuwa tumeshawaeleza wananchi kwamba inawekwa changarawe. Sasa sijui kuna utaratibu gani, maana ukishaahidi ukachukua ni kama wamekopa kwenye ile barabara wakatengenezea vibao. Sasa hivi hakuna tena cha mola. Mna mpango gani tena ambao mnaweza, maana ambao unaweza ukafanya ile barabara sasa ikija kurudiwa tena kufanyiwa mola itakuwa imeharibika, kwa sababu matengenezo tena yanaweza kuchukua hata miaka 2.
Tuliambiwa ile ile pesa ambayo ilikuwa ipo kwenye budget ndio itakayotumika kutengeneza zile postcode. Kwa hiyo tulilazimika kuondoa moram kwenye ile barabara. Lakini umeomba, tutajaribu kuiombea tena miaka ijayo moram kama itawezekana, itakuwa vizuri zaidi. Kuhusu barabara ya kule kwa kupita Kebosongo ni shortcut kwenda pale nani Bonshuku. Na yenyewe sijajua kama itakuwa iko kwenye budget, lakini naamini na yenyewe tutaiombea hivyo hivyo. Kata ya Ligicha. Kata ya Ligicha kulikuwa na barabara ilikuwa tujenge vivuko kupita pale tunasema kwenda shule ya msingi tunaita ya msingi sijui kuna shule shikizi pale ambayo tulikuwa tuna vivuko, kujenga vivuko, lakini kwa bahati mbaya hiyo pesa pia imechukuliwa kwenda kutengeneza post codes. Kwa hiyo ule mradi ni kama pia ulikuwa ni kama umefutika.
Mimi sina pesa yangu, ili maendeleo yote napopita huko nafanya road nikipita hapa nafanya yote hayo maendeleo yanapita huko.
Tumekuwa na wakati mzuri baraza kwenye kikao hiki cha robo ya tatu kuzungumzia mambo kadhaa ambayo
Na waheshimiwa ndugu zangu wataalamu, nyinyi mnasaidiana pia na nyie, wako wengi baadhi yenu ambao wanawasiliana na mimi.
yanaleta afya kwenye halmashauri yetu ya wilaya Serengeti.
Hata nilikuwa nazungumza hapa na meja kwa habari ya jambo lile la maji pale watu wengi wanawasiliana na mimi na tunafanya vizuri sana.
Hususani swala la miundombinu. Tumewaelekeza wataalamu ni vyema pale ambapo wanakuwa mikataba hii inakuja, wakandarasi wanapewa mikataba, tuweze kupata ile mikataba kwa ajili ya kujiridhisha, kwa ajili ya ufanisi wa kazi hiyo ambayo inakuwa inafanyika kwenye eneo husika.
Na meja amefanya zaidi ya kusanya hela nyingi sana, kusanya hela nyingi sana, na ananiambia tu wanahitaji jambo zuri na nini. Nimewasiliana pia na DMO wa Kachifani na kuna watu pale nilikuwa nimewatafuta, tunaenda kupata msaada.
Lakini vile vile tunaona kwamba
Sasa shida moja ambayo mimi nimejifunza kwenye kazi, ukiwa na jambo huko unataka kusaidiwa, ukitoa taarifa mapema, baada ya wiki mbili watu sasa, kitu mbona sasa hamna.
fedha ambazo tumekuwa tukisuasua kwenye mapato ya ndani, lakini sasa hivi baada ya kuwa tumeanza kipindi cha high season tunaona tunaanza kupata mapato. Kwa hiyo tutaelekeza miradi na tutahakikisha kwamba tunasimamia vizuri miradi kwa ajili ya afya ya halmashauri yetu ya wilaya Serengeti.
Kwa hiyo hatuoni. Sasa kuna mambo mengi mengine sitaki kuyasema. Baada ya kishapatiwa hiki hapa.